Maneno haya yametimia leo. Maana yake mliyekuwa mnamsubiri ndiyo mimi, ndiyo mimi. Yalinongwa kwa Wayahudi hapa. Kumbuka rais, Maherode wote hakuna kuhani hajawahi kukalia. Alafu amesoma kile walichompa, umefika wakati akaenda kukalia. Akasema maneno haya leo yametimia. Kwa maana nyingine mlikuwa mnamsubiri ni mimi Masihi.
Amefika.
Watu abandefu bandiukeni kwamba ni huyu akaja mwana wa Yosefu ujo akaja kurudewa akafuma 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 kumba tata kula kwa kumbe yasikusumbue hayo, ametumwa huyu. Sema amina.
Amen.
Angalia, usiangalie mazingira. Nimehubiri pale Isaki ambapo nimezaliwa, lakini kukaa katika misingi hakuna cha kusema nyumbani wala nani. Watu waliokoka mpaka Malawi waliokoka, walevi waliacha, bali heshima ni wewe utakavyojiweka, utakapoacha dhambi, utakapohubiri kweli, utakapojisacrifice mwili wako, yani unajidhabihu kwa ajili ya Bwana. Bwana atakutumia ukijitoa mwimbaji kwa moyo wako wote, atakutumia. Hata wazazi watakushangaa, ndugu zako watakushangaa. Wewe jitoe tu, atakutumia. Sema amina.
Amen.
Hey, maana wewe ni chombo cha Mungu. Akaketi, maandiko haya yametimia sasa, ni mimi mlikuwa mnanisubiri. Biblia inasema wakaanza kutafutana kwamba huyu si mwana wa Joseph, selemala unakajojo Mariamu ama umu wake wakalia utikopeleka le si yaitabiriwa uko tatazaliwa kwa njia ambayo sio ya kibinadamu. Bado tuamfuatilie, fuatilia sasa kuzaliwa kwake kwa ajabu, kukua kwake kwa ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakuangalia hayo, waliangalia mazingira. Alipoyasoma maneno haya akakaa, ikawa nongwa. Ndipo alipoanzia kesi, lakini ukweli ulikuwa ni huu. Ukweli wake, maneno aliyoyasoma, anasema hivi kwamba mwaka uliokubalika umefika kwako. Mwaka uliokubalika ni sasa. Ungaguliuko okoka kilao bakilembea ilyali lino lili kiali kulonda kuokoke. Neema hii ya Mungu, pale unapokuwa hai ndipo mtafute Bwana katika roho na kweli. Sema amina.
Amen.
Tumia fursa ulionayo, ya kesho ni ya Mungu. Mwaka uliokubalika. Jambo lingine la pili, maskini kupata habari njema. Jambo la tatu, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Umefungwa hujui. Kufungwa anachokisema, anaongelea kifungo cha kiroho. Watu wamefungwa na uzinzi, hawezi akalala tu hivi hivi mpaka paende ndo ndemale loli mpaka jeni nyamba. Kifungo hicho, roho hiyo. Mtu aweze kalala lazima avute bangi. Mtu aweze kalala lazima uendelee na wakati la bangi. Hicho kifungo funguliwa leo. Ukiokoka hiyo roho itatoka, utakuwa mcha Mungu, utakuwa na mipaka. Sema amina.
Amen.
Vipofu kuona, unkasi kufanya kinyamana, abange babanunu jopa ntendekiso nina ujo, alafu ni mwanamke tu. Amaso kanago isakwa Yesu kama maso bakaba kobosa. Sema amina.
Amen.
Alafu ndio ngoja nikwambie mfano. Alipo mwenye alikuwa anafanya biashara zile za zamani. Biashara za zamani. Nabadilisha. Biashara, biashara, biashara. Biashara gani? Nabadilisha nini? Maharage. Na nini? Na maharage. Unate maharage labda na mpunga. Maharage labda ni mbange, maharage labda. Sasa maharage ni na nini? Na maharage. Mtaa kwa mtaa. Biashara, biashara, biashara. Nini wa mtu wa Mungu anayepita? Nabadilisha nini? Maharage na nini? Na maharage. Watu wanamshangaa, huyu dishi limeyumba au kweli anafanya biashara? Na leo hapa tumemshangaa, si ndio watu wa Mungu?
Yaani kwanza maharage labda na mpunga, yani na kitu. Sasa nabadilisha maharage na maharage, mtaa kwa mtaa, watu wanamshangaa. Sasa maana yake nini? Mfano wa huu ni kwamba umemwacha mke wako nyumbani, unaenda kwa mwanamke mwingine. Maanake maharage na maharage, hakuna tofauti. Undeki nkikulu kuyoka kunkikulu. Sisi tuwe upate ufahamu leo, yani ujue, uwe na macho ya kuona. Uname biashara ya bukonyofu undeki nkikulu kwa kugwengwela kunkikulu efike vilekile kulonde fiki. Sikia wote mliopo hapa na mnaosikia sauti hii, Mungu anakuambia kubadilika ni mpaka uokoke. Ukiokoka ndio utayafahamu haya, macho utafunguliwa.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Maharage na maharage. Allah, wengine akaanza kusema mchele na mchele, akasema huyu bila shaka dishi dishi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ukitaka kupona ni kuokoka. Ukitaka kuona mke wako ndiye anafaa peke yake ni kuokoka. Tena siku hizi na nyakati zinazo ni mbaya, magonjwa mengi, hasara ya kimwili ni mbaya, mikuki yani na ufitina. Okoka, kuna usalama. Haleluya.
Amen.
Bonde la Kyela, uzinzi, uzinzi inatesa. Ninyi mliokoka, simameni katika Bwana.
Amen.
Mlipona. Maana kuna mikuki humo, kuna mateso huko, kuna mateso huko, wote jehanamu. Mliokoka, simama na Yesu vizuri. Ninyi ambao mliokoka, okoka, mpate usalama wa maisha yenu. Mnywe Yesu. Ukisha mnywa Yesu aliye hai, hautaona kiu tena. Ewe mwanadamu, haleluya.
Amen.
Kiu inatoka wapi? Kiu inatoka wapi? Nisikilize, nisikilize. Tulia na Yesu uliyempata Yesu. Ambaye huna Yesu, njoo kwa Yesu akubadilishe. Utakuwa mpya, utakuwa chombo, utakuwa baraka, uzima utakuwepo, maisha yako yatakuwa marefu. Sema amina. Tulieni, simameni vizuri na Yesu aliye hai. Kuwaacha huru waliosetwa. Ile English ile Kiingereza cha James anasema hivi, kuacha kuwateka waliotekwa, kuwakomboa waliotekwa. Maana yake nini? Maana yake wapo waliokamatwa, wako mashimoni, wako jela za kiroho, jela za kiroho, wamefungwa, na kila aliyefungwa anahitaji mtu wa kumfungua, na hakuna atakayemfungua, ni Yesu Kristo mwenyewe ndiye anayefungua waliofungwa na vifungo vya shetani. Badilika, mwamini Yesu, mkimbilie Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Tunaosema tumeyathibitisha, anaokoa, anaweza. Maana tulikuwa huko, tunafahamu jinsi Mungu anavyookoa, jinsi akikuokoa unasahau ulihesabu kuwa faida, sasa unahesabu kama takataka tu. Nitaka kusema kama Paulo. Sema amina.
Amen.
Wapendwa, haleluya.
Amen.
Mungu akupe macho leo. Hawezi akakupa ni mpaka ubadilike. Hawezi akakupa ni mpaka umpe Yesu maisha yako. Hawezi akakupa uweze ukayajua haya. Sini muungisi ningabwakwike kusimanya syambusorofu ni syambukunguruka. Sema amina. Wapendwa, haleluya.
Amen.
Nyakati tulizo nazo, mpe Yesu maisha yako. Wewe uliyempa Yesu maisha, tulia. Narudia, tulia. Umepata neema, umepata ukombozi, umepata ulinzi, umepata usalama, usitikisike. Tunaimarisha kote. Sema amina.
Amen.
Wapendwa, haleluya. Faida ya kuokoka, unapata mema mengi. Watu wa maeneo haya, sisi hatutaendelea. Kesho tunaendelea tena.
Kesho kutwa tuko hapa tena, usisubiri kesho. Leo unaposikia habari hizi, amua kumpa Yesu maisha yako, bukabukonyofu. Simama,
Iko lango
simama. Kuna vifungo vingi vya magonjwa, watu wanaumwa hawajui, na wengine hata wakijua wamefungwa.
moja wazi, lango la
Tunawaambia njoo, lakini shida iko wapi? Sio wewe, ni shetani,
na wote
ni adui. Lango liko wazi, lango liko wazi kwa ajili yako.
waingia
Usiondoke, mpe Yesu maisha yako.
watapa.
Usiondoke, nikuombee magonjwa. Wanapita na umo pembeni. Bigi, nikasema kumekucha. Maana yameanza kuchemka tu kabla. Safi. Kataa kuleta za kuleta. Takumalizia kesho. Nachotaka kusema sahi, Yesu huyu tunayemhubiri ni original. Akagwa mupisha wa salamu Maria, ukambone Yesu. Tukusoma Maria, nungu kabuke kwa Yesu, alafu uke kwa Yesu, jopo katubone kwa kia, bole kule kile pepo. Direct kwa Yesu. Moja ni Yesu Kristo peke yake. Mwokozi ni mmoja, ni Yesu Kristo peke yake. Anayekomboa ni mmoja, Yesu Kristo peke yake. Mariamu ni kwa njia. Kama na hivyo sasa, mama yake Mwangonela naye tukamwabudu. Ilikuwa njia kumtoa mtumishi wa Mungu huyu. Mama yangu sasa mwende kule Isaki mkamwabudu. Alafu msaki mkasi wa Mungu Joseph aliyebapeleka heri. Jope muombezi ni nani? Mwombezi ni mmoja, Yesu Kristo. Mkombozi ni mmoja, Yesu Kristo. Huyo ndiye anayekomboa na ndiye tunayemhubiri, Yesu wa Nazareti. Ukimwamini utapata raha. Sogea hapa watu wa Mungu. Mtu wa Mungu, itakupa shida kabla lango halijafungwa.
Shoshi tena langoni, langoni,
Mkimbilie Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Sogea wewe ulioko huko, njoo, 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 njoo. Tunakusubiri wewe. Waingie
Lango, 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 lango.
lango, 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 lango. Upo hapo umezunguka viwanja hivi.
Hallelujah.
Upo hapa Mungu ukitenda muujiza.
Hallelujah.
Nami kama mtumishi wako wa Injili, ingia sasa ndani ya mioyo ya watu wako.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Magonjwa ya aina zote, mipango ya aina zote, mapepo unawapiga upofu na kunyang'anya ufahamu wao wasielewe neno.
Hallelujah.
Leo hii nawapiga kwa jina la Yesu. Majini, nguvu za giza, toka chia kwa jina la Yesu, toka chia kwa jina la Yesu, toka chia kwa jina la Yesu, toka chia.
Basika.
Kila nguvu ya adui, kila mamlaka ya giza, mapepo, majini, ushirikina, na kuamuru katika jina la Yesu aliye hai.
Raporia.
Toweka kwa mama yule, toweka kwa baba yule, toweka kwa kila yule. Naachilia roho ya ufahamu kwa jina la Yesu aliye hai. Liko ya Masaka. Naomba uniponye.
Naomba uniponye.
Kuanzia sasa nimeamua kukukimbilia kama Bwana na Mwokozi na maisha yangu,
Kuanzia sasa nimeamua kukimbilia kama Bwana ya Mwokozi. Mmekataa shetani.
pamoja na mambo yake yote, na kukubali Yesu uwe Mwokozi wangu.
Kubali Yesu uwe Mwokozi yako.
Kuanzia sasa ninaamua kuokoka.
Kuanzia sasa nimeamua kuokoka.
Unipokee, uniponye, unisamehe.
Uniponye, unisamehe.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kitabu cha andika jina langu kwenye kitabu.
Mungu nisaidie,